Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari yetu ya kata yetu ya Ng'anzo. Tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye kata yetu kutokuwa na sekondari, lakini mama huyu amejitoa kwa moyo wake wa dhati, katupa pesa nyingi sana. Kimsingi tunamshukuru sana. Hata wananchi wetu wamejitokeza kwa ajili ya kuja kuchimba misingi, kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu.
Tulipofika na kuona mmejitokeza kwa wingi, ni ishara ya kwamba serikali inaungana na wananchi kujiletea maendeleo, na hayo ndio maendeleo ya kweli, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeshiriki na serikali inaungana na nyinyi kuona kwamba tunafanya kazi hiyo nzuri kwa pamoja. Na kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwamba Ng'anzo serikali inakuja kuleta shule, sio madarasa. Wale wengine tuliomaliza kwenye Uviko wamepata madarasa. Nafikiri tunaelewana vizuri hapa. Sisi tumepata shule. Tena nataka niwaambie itakuwa ni shule ya kisasa. Kama mmeweza kuona, ina maktaba, ina sehemu ya tehama. Kwa hiyo itakuwa ni shule nzuri, na naamini kwamba serikali italeta mambo mengine mazuri zaidi. Serikali na sisi wananchi tuna mpango kwamba tutafanya mambo makubwa zaidi hapo baadaye, kwa sababu tutafikiria baadaye tulete mabweni, tutafikiria na vitu vingine kadri muda unavyokwenda. Eneo letu ni dogo, lakini nimeambiwa kwamba wananchi kupitia kwa viongozi wao wameanza kufanya jitihada na kuna sehemu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wamelipata. Na mimi niseme kwa furaha hii ambayo tumeona hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupitia kwako ni ahidi kwamba halmashauri tutaona na ni lazima tulilipie hilo eneo kwa haraka kadri inavyowezekana. Ikiwezekana wiki hii tutaweza kulipia eneo lile ambalo takriban nimeambiwa ni kama eka 6 kuelekea eka 7.
Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wote kwa kuja kwa wingi katika kazi hizi za kuunga mkono juhudi za serikali ambayo inaongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba kila kwenye mradi wananchi wanaona mradi hiyo ni ya kwao, wanajitolea kwenda kufanya shughuli. Na kupitia kikao hiki cha wananchi hawa, hakuna mwananchi ambaye amefungwa kamba kuja hapa, bali ni moyo wa wananchi wenyewe kuona walikuwa wana shida fulani, serikali chini ya Mheshimiwa Rais wanaleta fedha, wananchi wanajitoa kwenda kuunga mkono. Na kupitia mkutano huu naomba nitoe maelezo. Kuna watu wengine wanapotosha hii habari kwamba fedha zikija wanafikiri hizo fedha peke yake zinaweza zikakamilisha mradi. Tunaletewa fedha hapa milioni 470 awamu ya kwanza, itaongezwa fedha nyingine milioni 130. Leo kwa kazi kubwa tu ya kuchimba misingi tumeokoa fedha. Kila kwenye mradi wananchi watakwenda kujitolea kama ambavyo nyinyi mmefanya leo. Nawapongeza sana kwa kuitikia wito huu. Kati ya maeneo ambayo tuliona haya ni maeneo ambayo sasa tutapeleka fedha nyingi, tukasema ni Ng'anzo. Na hili jambo na Mheshimiwa mbunge amejitahidi sana kwa kushirikiana pamoja na wataalamu wetu.